Eneo bunge la Kibra, na studioni tuko naye Eliud Owalo, mmoja wa wagombezi wa kiti cha ubunge katika eneo la Kibra hilo, na vile vile anawania kwa tiketi ya ANC. Tulikuwa tumeanza mjadala wetu mapema zaidi, na kuna baadhi wanasema, unajua kinyang'anyiro hiki cha Kibera kwako Bwana Eliud Owalo ni kwamba kuna vigogo wameingia wakiwatetea vijana.
Ndio. Ndio.
Nikisema vigogo, tunaangalia mgombezi wa kiti cha ODM alafu na vile mgombezi wa kiti cha Jubilee. Wako na msukumo, wanashikwa mkono na vigogo ambao siasa yao imeshika kasi katika eneo la Kibera. Je, wewe kama mgombezi wa kiti cha ANC huna pressure kwa kwamba wanamenyana na vijana ilhali unaonekana kama una mkakamavu zaidi?
Sina pressure hata kidogo, kwa maana mimi si mgeni kwa Wanakibra.
Naam. Naam.
Nimekuwa nao sasa karibu mwaka 6. Nilianza kufanya kazi na Wanakibra kwa kupitia njia ya miradi mbalimbali mwaka wa 2013.
Naam.
Na nawaelewa. Na tena Kibra ndio mahali niliishi kwa mara ya kwanza wakati nilipokuja Nairobi nikienda university mwaka wa 1989. Kwa hivyo nikiwa Kibra mimi niko nyumbani.
Naam.
Mimi ni mmoja wao. Wananijua na nawajua, najua zile shida na matatizo tuko nazo Kibra. Kwa hivyo mimi sina shida na pressure yoyote.
Naam.
Langu ni kuuza sera zangu kwa wananchi.
Kwa hiyo ukisema matatizo ya Kibra unayajua, matatizo makuu zaidi ya eneo bunge la Kibra ni gani?
Ndio. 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 Kwanza, ukosefu ya kazi kwa vijana na wasichana wetu. Hiyo ni tatizo moja tuko nazo huko. La pili ni ukosefu ya maji na sanitation, infrastructure ya sanitation. Hiyo ni mambo ya matatizo la pili. La tatu ni maneno ya moto la ghafla.
Naam.
Tuko na shida la moto la ghafla ambayo unaamka tu asubuhi unakuta mahali fulani imeungua, kesho tena mahali fulani imeungua. Hiyo ni tatizo la tatu. Tatizo la nne ni ukosefu ya namna ya kuishi kwa wakina mama.
Naam.
Ya? Na hiyo itakuwa moja ya ajenda zangu kutekeleza nikichaguliwa kama mbunge. Hayo ni kusema tu machache kwa zile.
Machache ambayo yanaathiri wenyeji wa Kibra, lakini matatizo hayo uliyosema si mageni katika eneo bunge la Kibra, yamekuwa miaka nenda miaka rudi.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Sasa wengi wanajiuliza, umesema wewe ni mwenyeji wa Kibra, miaka yote umekuwa na matatizo hayo yalikuwepo kabla hujachaguliwa, umeweza kuyatatua vipi?
Kwa upande ya ukosefu ya kazi kwa vijana, nimejaribu kusaidia vijana kwa miradi mbalimbali.
Naam.
Lakini kwanza ile program yangu ya kwanza ambayo nilitekeleza Kibra wakati nilianza kufanya kazi na wanakibra katika mwaka la 2014, nilichukua vijana na wasichana nikawapeleka driving school.
Naam.
Kwa sasa kutoka hizo ward zote 5 za Kibra nimepeleka vijana na wasichana karibu 1000 kwa driving school kutumia pesa yangu binafsi.
Naam.
Na furaha ile niko nayo kwa sasa ni kwamba wengi ya hawa vijana na wasichana wamepata kazi. Wengine wanaendesha matatu kwa barabara, wengine wanaendesha magari za Uber.
Naam.
Juzi nilikuwa katika embassy ya nchi nyingine ya kigeni nikakutana na kijana mmoja hapa, akaniambia, Eliud, unanijua kweli? Nikamwambia mimi sikumbuki wewe ni nani. Kaniambia, Buda bwana, unajua mimi sasa ndio driver ya ambassador ya hapa, na mimi nilipata driving license yangu kupitia effort yako. Wewe ndio ulinipeleka driving school. Na nilikuwa na furaha tele, nilikuwa na furaha tele.
Bila shaka ni hatua njema. Naam.
Hiyo ni moja ya zile kazi nimefanya Kibra. Kwa upande ya wakina mama pia nimejaribu kuwasaidia kuanzisha miradi mbalimbali za kiuchumi.
Naam.
Upande ya wasichana pia nimejaribu kuwasaidia. Kwa hivyo kama mwananchi ya kawaida nimetekeleza kazi ili nijaribu kupandisha kiwango ya maisha ya wanakibra kupitia njia mbalimbali ya kiuchumi.
Naam. Kwa nini iwe liwe liwalo na Owalo na isiwe liwe liwalo na Mariga au liwe liwalo na Imran?
Wajua, mimi nataka wanakibra wapewe nafasi ya kuchagua yule kiongozi ambayo ataleta mabadiliko katika maishani mwao. Track record yangu inajulikana, yale nimetenda Kibra. Msimamo wangu si kwa upande ya kiuchumi, maneno ya kiuchumi peke yake, lakini hata kwa upande ya demokrasia.
Ukisema demokrasia unamaanisha nini?
Wajua mimi ni mtu ambayo msimamo wangu kwa maneno ya kitaifa inajulikana. Yeah? Nimekuwa mtu ambayo anasimama na uhaki ya binadamu.
Naam.
Ya? Kwa hivyo mimi si mgeni kwa Wanakenya, wacha hata Kibra, msimamo wangu inajulikana. Sasa ile kitu mimi nasema ni kwamba hawa candidates ambayo wamejitokeza katika hii kinyang'anyiro, wananchi wapewe nafasi ya kuwaweka kwa ratili, ili wafanye uamuzi kabambe kulingana na yale kazi hawa candidates wamefanya hapo nyuma katika constituency ya Kibra, msimamo wao na tena ajenda yao kwa wanakibra tukisonga mbele.
Naam.
Mimi kama Owalo nina imani kwamba nikipata nafasi kama mbunge ya wanakibra nitaleta mabadiliko ya ukweli katika maisha ya wanakibra, na ndio nasema liwe liwalo ni Owalo.
Naam. Naam.
Ndio,
Mtazamaji, naam, Bwana Owalo, umesikia wanasiasa kina Kamanda wakijipiga kifua wakisema Kibera hii ni eneo la ODM, hakuna mwingine anastahili kupewa kura.
ndio, ndio. Hiyo ni siasa ya kitambo ambayo mimi kwa maoni yangu kama Owalo sitaki wa Kenya na wanakibra
Naam.
washughulike nayo. Kila chama iko na haki ya kupresent candidate katika uchaguzi wowote, bora tu huyo candidate amefika zile kiwango minimum standards zimekuwa set na IEBC.
Naam.
Kwa hivyo maneno ya kusema eneo hii ni ya chama fulani, eneo ile ni ya chama fulani, hiyo ni siasa ya kitambo ambayo inatakikana tuzike katika kaburi la sahau tukisonga mbele.
Lakini huoni kwamba uliinvest time yako na wakati wako mwingi sana katika chama cha ODM siku za nyuma, na sasa ndio wako mstari wa mbele wanakuponda. Unasikiaje kwenda kiwanjani, badala angalau waregeshe mkono, wao ndio wako mstari wa mbele wanakujaribu kukupora usipatiwe nafasi ya uongozi katika eneo la Kibra, licha kwamba ulikuwa first hand wa baba?
Wajua hiyo ni hali ya siasa, hiyo ni kawaida katika siasa.
Naam.
Ya? Mimi sina chuki yoyote. Ya? Vile nilikuambia hapo wakati tulikuwa tunaanza, nilisema kwamba yaliyopita si ndwele.
Si ndio ili tugange yajayo.
Nilijitokeza nikawacha kazi yangu kwenda kusaidia katika kampeni ya ODM hapo mbeleni.
Naam.
Na kwa siasa, ukiingia kwa siasa, ukifikiria kwamba utapata malipo kwa siasa, basi uko kwa biashara mbaya.
Naam.
Yeah? Siasa is a thankless job. Kwa hivyo mimi nilifanya yale ilikuwa inatakikana nifanye kwa wakati huo kama campaign manager. Nikamaliza kazi yangu na mimi kwa maoni yangu tulishinda uchaguzi ya 2013 wakati nilikuwa kiongozi ya campaign.
Naam.
Nilifanya kazi yangu vile ilikuwa inatakikana. Na sasa mahali tuko sahihi, mimi ni mgombeaji kiti wa ubunge wa Kibra kupitia hii by-election.
Naam. Naam.
Sasa nataka ni focus kwa agenda langu tukiendelea mbele.
Imani kwa baadhi wanasema kwamba wanasema ni hasira, ulikuwa umechukia, umekasirika, unachukua opportunity kulipiza kisasi kwa yale aliyokutendea, ndio maana ukaona haina haja tena, wacha nitoke niende kutafuta chama kingine.
Sitaki kurudia yale. Hapana, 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 hapana. Mimi sitaki kulipa kisasi yoyote. Mimi nataka wanakibra waniangalie kama Owalo, waangalie track record yangu katika hiyo constituency, yale kazi nimefanya Kibra na ajenda yangu kwa wanakibra tukisonga mbele. Na mimi nimesema kwamba najua zile shida wanakibra wako nazo. Kwa upande ya elimu, mimi niko na program ambayo itatusaidia. Nataka nianzishe TVET Center Kibra. Unajua shida tuko nazo ni ukosefu ya kazi kwa vijana na wasichana wetu.
Naam.
Nataka nianzishe TVET, nitafute wafadhili ambayo watatusaidia ili nianzishe TVET Center mahali vijana wetu na wasichana wetu wanaweza enda kusomeshwa hizi courses ndogo ndogo. Yeah? Maneno ya engineering, wengine waende wasomeshwe plumbing, wasichana wafanye courses mbalimbali, catering na kadhalika. Alafu wakitoka hapo tuone vile tunaweza kuwasaidia kupata pesa ya kuanza biashara yao wenyewe. Hiyo itatusaidia kwa maana tukisema kwamba kila mtu aende mpaka university ndio apate namna ya kuishi. Tuko na wasichana na wavulana wetu wengi wamesomeshwa mpaka university, wako na hizo certificates na wamerudi wanaishi na sisi kwa manyumba.
Naam.
Yeah? Kwa hivyo mimi nataka ni adapt ile kitu naitwa paradigm shift. Nataka tutekeleze maneno hii ya ukosefu ya kazi kwa njia tofauti. So, kwa hivyo empowerment, direct empowerment ndio namna ya kutumia ili tupate suluhu kabambe kwa hii maneno.
Naam. Lakini mbunge mwenda zake Ken Okoth alifanya kazi ya kutosha ya kuonekana, sifa kede kede alilimbukizia.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe kama Eliud Owalo unaingia Kibra, unajua ameacha pengo kubwa.
Wacha nikwambie.
Watu wanajiuliza ni nani anafaa kulijaza na kuendeleza ile kazi aliyofanya. Na nasema wengine pengine tumpe ndugu yake Imran, pengine atasaidia.
Mimi sitafuti kiti kuvaa kiatu ya Ken Okoth. Mimi najua size ya kiatu yangu. Yeah? Na najua yale nataka kutekeleza. Ken Okoth alikuwa mmoja ya wale wabunge ambayo walitekeleza kazi safi.
Naam.
Na mimi nitachunguza zile programs alikuwa nazo. Sitaki kusema kwamba mimi nikiingia hapo sasa zile programs Ken Okoth alikuwa nazo nitaweka kando. Hapana, hiyo ni uongozi mbaya.
Ama waliokuwa wakinufaika pengine watolewe, watengwe.
Ndio, hiyo ni siasa mbaya.
Naam.
Mimi nataka nitachunguza zile programs Ken Okoth alikuwa nazo katika development plan yake. Na kama kuna zile program zake ambazo zinalingana na agenda yangu, nitaendelea nazo mbele, kwa maana hizi program zote zinasaidia wana Kibra. Hatutaki uongozi ambayo ukiingia pale unasema yale programs ya predecessor zangu sasa lazima niweke kando. Hiyo ni uongozi mbaya. Kwa upande ya elimu, najua Ken alikuwa amefanya kazi mzuri kwa upande ya elimu.
Naam, bursaries, kuna kujenga baadhi ya shule.
Bursaries. Lakini kwa hii maneno ya bursaries, kwanza nataka wananchi wajue kwamba bursary si pesa ya mbunge binafsi. Ni pesa ya mwananchi, kwa maana sisi wote tunalipa ushuru. Tunalipa ushuru, hiyo pesa ushuru inaenda kwa serikali kuu, inatakikana irudi hapa chini kwa wananchi wenyewe kupitia njia ya CDF. Kwa hivyo CDF ni pesa ya wananchi. Na mimi nasema kwa upande ya bursary, kwanza nitahakikisha kwamba bursary funds tunatekeleza kazi kupitia CDF funds kwa njia ile inayofaa.
Naam.
Na basari tutapeana bila ubaguzi wowote, na tena kwa kabila zote, jamii zote wa Kibra.
Inafaa. Naam.
Na nataka nipandishe hiyo pesa ya basari kutoka shilingi 5,000 iliyo kwa sasa mpaka 10,000 kwa kila mwanafunzi.
Naam. Na mtazamaji, utarudi kuendelea mjadala huu, mambo ya basari na miaka mitatu. Je, inatosha kutekeleza yale yote ambayo Bwana Eliud Owalo amesema anatekeleza? Usende mbali.
Washindi wetu mabadiliko yamepatikana nyumbani mwao kwa hisani ya bonus prizes.
Ameenda nyumbani na a brand new TV 40 inch.
Ni wewe utakayedondoka na bonus prize. Furahia mara twice na Tatua Bonus Bonanza. Shinda shilingi 50,000 au zaidi, upate nafasi ya kushinda cash bonus ya hadi shilingi 100,000 au zawadi bonus. Cheza Tatua Tatu sasa, ufurahia mara twice. Ingia M-Pesa, chagua paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za ushindi kati ya 0 hadi 9. Fuatanisha na win kama account number. Wekelea beti ya kiasi cha shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Zikilingana, unajishindia shilingi 300,000 baada ya dakika 30.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been brought to you by the Betting Control and Licensing Board.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology, to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it.
If symptoms persist, seek medical advice.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tunaendelea na sehemu yetu ya Gumzo Hapa Ndipo. Niko naye mgombezi wa kiti cha Kibra kwa tiketi ya ANC Bwana Eliud Owalo, anasema liwe liwalo na walo. Miaka mitatu. Unajua una mipango mingi sana, sera chungu nzima umezisema hapa. Lakini kwa kipindi cha miaka mitatu, tuseme miaka miwili, maana ikifika mwaka 2021 kampeni zitakuwa zimechacha tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, utaweza?
Mimi nataka nitekeleze, tuseme hata kama ni programs chache, lakini zile zitaleta mabadiliko katika maisha ya wananchi. Kwa upande ya vijana nimesema nitaanzisha TVET. Na tukimaliza hiyo tunatafuta, wakimaliza kusoma tunatafuta pesa ili waanze mabiashara zao.
Umegusia swala la moto, mikasa ya moto.
Ndio, mkasa ya moto iko na maneno mbili.
Utalitatua vipi? Maana mara nyingi
Kwanza, Planning mbaya, kwa maana hatuna hata njia penye magari za kuzima moto zinaweza pita zikizima moto.
Kwa hivyo utavunja baadhi ya nyumba.
Kwa hivyo hapana, tutafanya planning kabambe ili tujue vile tunaweza pata nafasi ya manyumba ya barabara mahali magari zinaweza pita.
Naam.
Lakini pia tunataka nitafute wafadhili ambayo watatusaidia ili tuwe na firefighting vehicles zetu sisi wenyewe kama wana Kibra, ziwe hapo standby. Sio ati tu moto ikitokea ndio tunapiga simu, gari inakuja kutoka county government ya Nairobi inakuja inafika kama kila kitu imeungua.
Kuna swala la usalama kwa vijana. Hata nilipokuwa nikija kazini, nimetumia barabara hiyo ya Mbagathi na kukutana na kundi la vijana wakizua vurumai katika barabara.
Ndio. Ndio.
Je, vijana wengi wa Kibra hutumika kila kukicha kuzua vurumai wakati wa siasa, kusukuma ajenda fulani za wanasiasa na siasa.
Ndio.
Je, utaokoa vipi vijana hao?
Hayo inatokea kulingana na ukosefu ya kazi. Kwa hivyo mimi nataka tutafute ile shida ambayo inaleta maneno ya ukosefu ya usalama.
Naam.
Huwezi kusema tu ati tuko na usalama, lazima tutekatize, lakini hujui inatoka wapi usalama. Lazima tutafute njia namna ya vijana wetu, namna vijana wetu watapata nafasi ya kupata maajira na tena mabiashara ndogo ndogo.
Naam.
Hiyo ndio itakuwa suluhu kabambe kwa upande ya usalama.
Naam.
Alafu maneno ingine ni maneno ya maji. Tuko na shida ya maji Kibra, na hii inatokea kwa maana kuna private investors ambayo wanachimba kisima, wanaenda wana vandalize zile pipes ya maji ya Nairobi City and Water Sewerage, wana vandalize hizo pipes.
Mapaipu, naam.
Alafu wanachimba kisima, alafu ndio wapate nafasi ya kuuza maji kwa bei ya juu kwa wananchi. Hiyo tutalainisha.
Lakini si vijana wa nje, ni vijana wa pale pale eneo la Kibra. Haiwezi kuwa mtu ametoka kwa hivyo ni biashara, kuna vigogo ambao wanawatumia vijana.
Lakini wanatumiwa. Lakini ya ndio hiyo tutalainisha, na tunasema kwamba hatutaki private investors ya kuchimba hizo kisima.
Naam.
Kama tuko na shida ya pipes, as a short term measure tunaweza chimba kisima zetu sisi wenyewe katika kila kijiji, na hiyo itakuwa moja ya ajenda yangu.
Naam.
Maneno ingine tena ni wa biashara kwa wakina mama. Najua tuko na ile Women Enterprise Fund, lakini nataka nitafute wafadhili ambayo watatusaidia ili tuanzishe pesa maalum ya wakina mama wa Kibra ili wapate mahali wanaweza pata mkopo kidogo kidogo ya kufanya biashara. Kwa maana tukipata na tukisaidia wakina mama tumesaidia familia mzima.
Naam. Taifa. Naam.
Hata kama wazee na vijana na wasichana wanahangaika, ikifika jioni mama amepata kitu kidogo ya kuweka chakula kwa meza.
Haya, kwa sababu muda, kuna tetesi kwamba kuna baadhi tayari ya wagombezi ambao washaambiwa watashinda. Hata kama Eliud Owalo watasema liwe liwalo, wao tayari washachaguliwa kwamba hawa wamepangiwa kushinda. Kuna baadhi ya rumors ya kusema kwamba kuna mipango ya kuiba kura.
Unajua,
Je?
nimesikia hizo uvumi hata mimi, lakini ile kitu mimi nataka ni waeleze watu wa IEBC kwamba wamepata nafasi wa pekee kuredeem image yao.
Naam. Naam.
Tumekuwa na shida hii ya wizi wa kura kila namna tukiwa na uchaguzi. Na naomba kwa unyenyekevu wana IEBC watumie hii by-election ya Kibra ili watekeleze hii uchaguzi kwa njia iliyo sawa. Na tena tuone kwamba uhaki na tuhakikishe kwamba wahakikishe kwamba yule atakayeshinda hii uchaguzi ndio atatangazwa mshindi.
Kwa hivyo hutishiki licha kwamba kila ukisha unaambiwa unapoteza time yako, sisi tushaamua.
Mimi sasa napoteza, wameamua namna gani, na mimi najua nitashinda
Kwa uhakika.
kwa gap kubwa.
Naam.
Yeah. Nataka hata kama nashinda na uhai nashinda kwa njia ambayo ni ya uhaki.
Uhaki, naam.
Yeah. Sitaki maneno ya viongozi kupewa viti ambayo hawajashinda. Sasa mimi naomba IEBC watekeleze hii uchaguzi kwa njia inayofaa. Processes ziwe transparent, environment iwe free and fair, na yule atakayoshinda kikamilifu ndio atangaze kama mshindi.
Naam. Iwapo haitafanyika hivyo.
Na mimi hiyo tutashughulikia tukifika hapo. Tutashughulikia tukifika hapo. Lakini sisi pia kama candidate, kama mimi kama candidate niko na mpangilio kabambe kuhakikisha kwamba tutakuwa na uchaguzi ya uhaki. Yeah.
Naam. Haya, ujumbe wako kumalizia kwa wenyeji.
Nikimalizia, nataka wana Kibra, naomba wana Kibra kutumia hii nafasi ya kipekee ambayo wamepata kuchagua uongozi bora.
Naam.
Mimi kama Eliud Owalo niko na ajenda kabambe ya wana Kibra, naelewa zile shida wako nazo, na ahadi yangu kwa wana Kibra ni kwamba wakinichagua kama mbunge yao, nitasimama nao kwa wakati wowote.
Naam.
nitakuwa ngao na mlinzi wao. Asante.
Unajua kuna pesa nyingi sana imetembea Kibra kwa sasa.
Pesa watu wacha wananchi wakule. Mimi naomba wananchi wakule pesa. Kama kuna pesa inagawa kwa wananchi wakule pesa, lakini ikifika wakati wa uchaguzi wachague yule kiongozi ambaye ataleta mabadiliko ya ukweli katika maishani mwao. Ndio.
Unajua kuna ile, kwa sababu napatwa kama sekunde 30 zimesalia.
Ndio.
Ombi lako pengine kwa Rais Uhuru Kenyatta, kwa Raila Odinga, William Ruto ambao kila kukicha sasa wameingia wanadai kwamba kuna handshake hapa na pale. Wewe kama kiongozi, mwito wako kwao, kwa wananchi?
Wajua ile kitu Wanakenya wanahitaji ni environment, eh? Ili wawe na nafasi, enabling environment, ili wawe na nafasi ya kutekeleza maneno zao za kiuchumi, kibiashara, kikazi na kadhalika.
Naam. Naam.
Kama tunaweza kuwa na hiyo enabling environment, tena tuwe na policy sawa katika national level, hatutakuwa na hii siasa chafu ya ukabila. Tunataka tukiendelea mbele kama Wanakenya tufanye siasa ambayo ni issue based. Tuwe na paradigm shift katika siasa zetu, tufanye siasa ambayo ni issue based ili wananchi wachague viongozi wao katika kila kiwango, urais, magavana na hata malegislators wengine, kupitia agenda na maono yale wako nayo kwa wananchi.
Naam. Na Bwana Musalia Mudavadi ambaye kwa sasa ndio official leader wa opposition tunavyomuona.
Ndio. Wajua kitu moja ambayo ilifanya niingie katika chama cha ANC ni kwanza, one, zile shida tuko nazo Kibra.
Naam.
Niliangalia manifesto ya chama cha ANC na nikaamua kwamba hii ndio chama ambayo inaweza kunisaidia kupata suluhu kwa zile shida tuko nazo, kwa maana baadhi ya hizi shida zita require legislation katika bunge.
Naam.
Sasa niliamua kujiunga na chama cha ANC
Naam.
kwa sababu hiyo. La pili, ukiangalia hawa viongozi wa kitaifa kwa sasa, kila mtu ameabandon wananchi isipokuwa Musalia Mudavadi.
Naam.
Musalia Mudavadi ukiangalia agenda yake anaongea kuhusu maneno ya cost of living, maneno ya public debt, maneno ya corruption na kadhalika.
Corruption.
Kwa sasa mimi naweza sema Musalia Mudavadi ndio the last man standing with Kenyans, na hiyo ndio ilifanya nijiunge naye.
Naam. Bila shaka. Unajua wanaangalia wanasiasa anacheka tu.
Yeah.
Miezi kadhaa iliyopita alikuwa amemshika baba hivi kufa kupona. Leo sasa Owalo tayari yuko huku kwengine ashapinduka, tuambia sasa Musalia Mudavadi ndiye. Lakini Bwana Eliud Owalo, nakutakia kila laheri.
Shukrani.
Na tuko na wewe katika harakati zako, tutakuwa tunaziangazia kama vile wagombezi wengine, na siku ya uchaguzi kufika tutakuwa hapo kuhakikisha kwamba unafanya kwa njia ya haki na usawa kama ulivyosema.
Ndio. Liwe liwalo.